Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Kuna jumbe zake bwana hapa ambazo kaweza kuziandika. Jumbe zake hapa ambazo kaweza kuziandika na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee. Hizi ni jumbe ambazo Tanasha akaweza kuziandika kwenye Snapchat yake. Mara nyingi sasa hivi anakuwa anatumia Snapchat yake tu, Instagram haitumii, Twitter hatumii mara nyingi, bali mara nyingi anakuwa anatumia Snapchat yake tu, ndo huko utakuta majumbe mbalimbali au kwenye Twitter sometimes, lakini mara nyingi unakuta hizi video na nini ziko kwenye akaunti yake ya Snapchat, au sio? Sasa hapa kuna jumbe nyingi, sio moja, kaweza kuziandika. Kuna wa kwanza ambapo anasema by the way, Tanasha pia anakuaga na hii desturi ya kuandika andika jumbe za hapa na pale na nini za kuencourage watu na vitu kama hivyo. Huu ujumbe wa kwanza unasema kwamba be careful who you trust. Kwamba bwana kuwa makini sana kwa mtu ambaye unamwamini. Anasema kwamba ukikosea mtu wa kumwamini siku zote ata take advantage of your kindness, kwamba siku zote ukikosea mtu wa kumwamini basi atapitia ukarimu wako kukufanyia mambo mabaya, unajua zile, au atapitia ukarimu wako kukutesa wewe, kukudhoofisha wewe, kukufanyia vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine vitakuferisha katika maisha. So anakuambia just be careful kwa mtu yoyote ambaye unamwamini. Unaona bwana, choose wisely, chagua kwa makini mtu ambaye unamwamini. Haya, lakini pili amekuja hapa na kuposti hapa ni kama kimeme fulani hivi. Ni ujumbe wake huu unasema boss please, tafadhali jibu hii email tarehe 12, lakini boss mwenyewe amesoma email tarehe 15, alafu akaweka kiemoji kama cha kudua. So ni kimeme fulani hivi, unaona bwana. So ya ni kimeme fulani hivi ambacho kaweza kukiandika. Ni jumbe hizo kaziandika Tanasha Donna Oketch, lakini wa kwanza huu anakuambia be careful kwa mtu ambaye unamwamini, be careful kwa mtu ambaye unamwekea imani, kwa sababu unaweza ukamwamini mtu kumbe akachukua akapitia kwenye uaminifu wako wewe kwake kukunyanyasa, kukufanyia vitu ambavyo havifai, au sio? Ya, kitu kizuri sana. Nataka kama nikupitisha kwenye maoni mawili matatu ya watu mashabiki zake tuone wanasema nini. Huyu hapa akaja akasema the most beautiful of all time Mama NJ. Huyu akaja akasema pia kwamba Mama NJ Donna, you look so beautiful. Akaja akasema pia kwamba at least drop a song soon baby, we miss you so much. Akaja akasema hii ndo peace inayojielewa. Akaja akasema face done. Akasema kwamba honey you look so fire. Yakaja akasema Donna peace inayojielewa. Akasema kwamba umependeza sana Tanasha. Yakaja akasema kwamba our Kenyan queen. Akasema kwamba still the most beautiful. Huyu akaja akasemaje huyo? Yakaja akasema so cute Tanasha. Yakaja akasema kwamba lipstick pana, mdomo umegusa pua. Yakaja akasema our gorgeous queen. Akasema kwamba our stunning beautiful queen. Yakaja akasema pia kwamba Mama NJ, our Kenyan butter, pure bliss. Yakaja akasema kwamba Mama NJ looking so hot. Yakaja akasema so beautiful, kwa sababu kwamba Kenyan queen. Yakaja akasema pia kwamba you are so gorgeous. Yakaja akasema kwamba uliwacha kuimba Tanasha. Yakaja akasema kwamba love is beauty. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Sasa kwamba kwa nini kila siku mimi nashangaa Tanasha Donna Oketch, kwa nini uko kimya sana? Tanasha kwa nini yupo kimya sana? Yakaja akasema kwamba our queen Tanasha Donna Oketch, you are very very beautiful. Tanasha I love you. Au yakaja akasema pia kwamba wewe ni mrembo sana. Yakaja akasema kwamba stunning beautiful queen mashallah. Yakaja anasemaje huyo? Yakaja akasema mari safi chitoto. Mimi nampenda sana T kiukweli. Kwa sababu kwamba T ni Tiffah Dangote wewe.
Na sio Tanasha. Huyu akaja akasema our Kenyan Queen Donna. Huyu akaja akasema beautiful baby. Huyu akaja akasema mtoto wetu wa Kenya so beautiful. Akaja akasema kwamba she absolutely gorgeous. Kwa sababu kwamba mama NJ looking so hot so pretty. Akaja akasema gorgeous girl, beautiful mama NJ. Akaja akasema looking good, kwa sababu kwamba I love you sweetie, lovely, so cute, beautiful. Jamani, wanaume tunakosea wapi? Chombo kama hii unaiachaje? Wanaume tunakosea wapi? Chombo kama hii unaiachaje? Yakaja akasema Tanasha, kiukweli your hips, your thigh, anasema kwamba are just extremely beautiful, super hot and sexy. Yakaja akasema pia kwamba mrembo Tanasha Donna Oketch, mrembo wangu Tanasha, I love you so much. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch, you are so beautiful. Kwa nini umekaa kimya mama la mama? Huyu hapa mwingine pia akaja akasema Tanasha Donna Oketch killed it. Sema kwamba she is a superstar. She is so hot, so pretty. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema so beautiful, beautiful. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, Tanasha ni mrembo kuliko Zari, Zuchu, Hamisa na wengine. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema you look so cool Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mother son, our Kenyan butter, lovely, so beautiful. Akasema kwamba happy to see you mama NJ. Akasema kwamba nakupenda sana mama NJ.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.